Mvua zinazoendelea kwenye maeneo mbalimbali nchini zimesababisha madhara na changamoto ikiwa ni pamoja na kwenye jiji la Dar es Salaam. Mvua iliyonyesha leo jijini humo imesababisha changamoto ya usafiri ukiwemo wa mabasi ya mwendokasi baada ya barabara kufungwa. Taarifa ya mamlaka ya mabasi ya mwendokasi Dar es Salaam, yani DART, imeeleza kuwa huduma ya mabasi ya mwendokasi inaendelea kati ya Mbezi na Kimara, Kimara na Magomeni, Mapipa na Gerezani hadi Muhimbili. Hakuna huduma katika njia nyingine kwenye mfumo wa DART kwa sababu ya mafuriko yaliyosababishwa na mvua iliyonyesha jijini Dar es Salaam. DART imeshauri wakazi wa jiji la Dar es Salaam watumie njia na usafiri mbadala kwa njia ambazo zimefungwa. Wakati DART wakisema hayo, mamlaka ya hali ya hewa TMA kupitia ukurasa wake wa Twitter imeeleza kuwa kituo cha hali ya hewa kilichopo bandari ya Dar es Salaam mpaka kufikia saa 3 asubuhi ya leo tarehe 16 mwezi wa kwanza 2020 kimeripoti kiasi cha mvua milimita 132.0. Daily News Digital itaendelea kukupa taarifa mbalimbali ya hali ya mvua kutoka maeneo mbalimbali jijini Dar es Salaam na nchini kote. Endelea kutufuatilia kupitia channel yetu hii ya Daily News Digital, tovuti zetu za Habari Leo, Daily News na Sport Leo na kurasa zetu za mitandao ya kijamii Instagram, Facebook pamoja na Twitter. Mimi ni Janet Mesomapya.